Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye surati Fatir na kwenye darasa yetu ya mwisho tumefikia kwenye aya ya 30 na tukatizama mafunzo humo au tukapata mafunzo mengi na tukatizama vile vile maana ya al-infaq kama ilivyokuja katika aya hii 29, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania. Kwa hivyo tukatazama mafumu ya matumizi katika Uislamu na tukaona vipi ulimwengu sasa hivi unaelekea kwenye matumizi yalokosa mwelekeo, matumizi ya haramu zaidi, matumizi yaliokuwa hayafarakishi baina nini, baina sahihi na uchafu, yanakwenda huru. Hata soko tumelita soko nini, soko huria, au sio? Soko huru, kwa uhuru ule uhuru ambao unatakiwa hasa na watu ambao hawana mwelekeo wa dini. Sawa, uhuru ambao unavua nafasi ya dini katika kuchuma. Na hii ndio katika jumla ya fikra zile za nini, za kina Charles Darwin. Sawa, fikra zile za evolution, zile fikra ambazo hazipelekei katika ungu, kwamba kila kitu kinajitegemea chenyewe. Kwa hivyo kila kitu kikitegemea chenyewe, ina maana utoe imani, weke mbali, usiingize masuala ya mbali. Starehe zijitegemee zenyewe, zisiwe na dini. Uchumi wewe jitegemee wenyewe, usiwe na dini. Mapenzi usiingize kitu chochote cha dini. Kwa hivyo hii ndio ambayo inavua ile nafasi ya imani. Kwa hivyo ikiondoka nafasi ya imani katika kitu, inachokuja nafasi ya shari ndio inachukua nafasi. Ndio tunaona katika mielekeo ya kisiasa katika dunia, vita katika dunia leo, vita vyote watu wanapigana ni kwa ajili ya nini? Sehemu kubwa watu wanapigana kwa ajili ya maslahi ya dunia, kwa ajili ya kumkabasa mwenzake mtu. Sawa, nidhamu za kisiasa za ulimwengu zote kwa ajili ya nini? Hamna dini, bali ni kuendeleza ile haimana ya watu, umiliki ambao sio sahihi. Sawa, kwa ajili ya kuongeza ile tunasema kuongeza mipaka tu. Hakuna risala ile kubwa zaidi kwamba kuongeza mipaka na mtu kuongeza ule utajiri, umiliki katika dunia, sio kuongeza risala ambayo ya kumtoa mwanadamu katika idhlali, kumtoa katika shirki, kumlala. Hakuna. Sehemu kubwa ni hiyo hiyo tu. Sawa, almana. Kwa hivyo tuwe makini katika swala, na kwa tukaona vipi matumizi katika Uislamu yatakao yawe. Tumesema kwanza yawe kwa ajili ya utiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yawe katika mambo mazuri, sio katika uchafu. Matumizi yetu vile yawe na kati na kati, yani sio katika ubakhili wala sio katika nini, sio katika kubadhiri. Yote haya tumejaribu kuelekeza katika darasa lililopita. Kutoa, kuzingatia vile vile aula, matumizi yaangazia priority, dharura zile kwanza, alafu kuna kuja mahitaji ya kawaida, alafu nyingine tena ndio vitu tahsiniati hizo za ya kawaida kawaida tu hayo, sawa. Na vile vile Tumesema hiyo kwa daraja zile, au kuangalia nini kinachohitajika zaidi. Hata katika jamii vile vile kutoa, kutazame yale kutoa katika lembe za watu vile vile kuna nini? Kuna kuangalia umuhimu vile vile. Mfano ile mwanzo tumesema tuzame dharura, mahitaji mengine ya kimsingi, halafu ndio inakuja ziada, au sio? Lakini katika jamii nani tunampa? Nafikiri nukta hii hatukuwahi kuizungumza, hatukuwahi kuzungumza nukta hii kwamba katika jamii tunampa nani infaq, nani anastahili zaidi maki. Sawa, bila shaka kama jamii ya Kiislamu, Muislamu anahitaji nini? Ni aula wa mwanzo kabisa ni Muislamu. Kuna katika jamii yetu sisi tukisema tunataka kutoa sadaka zetu, tunataka kutoa nini zetu, tunatazama nani kwanza? Za Muislamu bila shaka, au sio? Baada mtu kwa watu ndani ya familia yake wanahusika, basi kwanza wanakuja Muislamu, alafu watakuja baada hapa alikuwa ni ahli alkitab. Baada ya kushampa Muislamu wanakuja ahli alkitab, anaishi yeye, sawa. Halafu kwa kuna Muislamu sio mtu wa nchi ile atastahiki, pengine kuna mgeni Muislamu kaja pia atakuwa nani anastahiki, sawa. Mfano hapa tuseme labda tupata Muislamu kutoka Kongo kaja, na pana mtu ambaye sio nini, pana mtu ambaye mnasara pengine au dini nyingine, juu tutamtanguliza yule, tutamtanguliza hapa, tutamtanguliza yule kwanza, yule anaishi hapa ali kitabu, alafu atakuja nani? Atakuja mgeni Muislamu, tumefahamiana. Halafu tena atakuja mgeni alikuwa sio nini, sio Muislamu. Halafu tena hapo atakuja alikitabu alikuwa sio mwananchi. Sawa, zama daraja hizi muhimu sana kuziona. Nazirejea tena katika kutoa katika jamii, vile vile tunaweza tukaangalia watu kuna vipi watu wanastahili kupata. Kwanza tunasema Muislamu, sawa, mwananchi Muislamu. Halafu utatizama ahlul kitabu aliokuwa mwananchi, halafu Muislamu aliokuwa sio mwananchi kama pengine yupo mgeni, halafu tena ndo anakuja alkitabi ghaira almuwatin, alkitabu aliokuwa sio mwananchi, kuja vizuri, halafu ghaira kitabi ghaira almuwatin, asiyekuwa alkitabu wala sio mwananchi. Sawa, pengine kuna mtu hana dini kaja hapa, sawa, atastahiki. Tufahamu jamaa. Huo ndio yani hakuna katika Uislamu kwamba watu wengine wazuiliwe khairati. Tufahamu jamaa. Kuna khairati watu wengine kila mmoja anastahiki katika jamii ya Kiislamu.
Asiyekuwa Muislamu ni
Naam?
asiyekuwa Muislamu
Alikuwa sio hali kitabu wala sio pengine pagani, pengine tu mtu kama hapa kuna Mahindu, au sio? Wapo hao si ahli kitabu wala lakini wanaishi katika nchi, au pengine hata si mwananchi, lakini ikaja pengine kwa shughuli zake amekuwa na shida, atastahili kufanya nini? Kwa kuna janibul insani katika Uislamu, lazima upande wa nini jamaa? Upande wa kibinadamu upo, haujakataza kwamba binadamu akae na njaa, sawa? Anastahiki, anayo haki. Dola ya Kiislamu haitizami kwamba ikabagua wengine si wapi, lakini na mpangilio wake. Na hii ni katika dunia nzima. Unapokwenda katika nchi za watu, wewe huwezi haki atakayepata mwananchi wa nchi ile sio utakayopata wewe mgeni, au sio jamani? Au ukienda katika nchi za watu nyote mnapata vile vile. Kuna vitu anapata nani? Mwananchi anapata aula. Mwananchi anaweza akachagua baadhi ya nchi matibabu pahala fulani, pengine nje ya nchi yake, Au sio? Mwananchi akasema mimi nataka kwenda kutibiwa, lakini na maradhi nataka kutibiwa, wachagua wapi tukupeleke? Pige nchi hiyo ina mahospitali yake, Dar es Shifa zipo za kutosha, au sio? Lakini imeamua nini? Mwananchi kumpa nafasi, sawa? Au umiliki pengine wa ardhi katika nchi nyingine, mgeni hanini hamiliki ardhi, hata akiwa amekuja na mapesa pesa kiasi gani, sawa jamaa, hamiliki kipande cha ardhi. Je, anataka kuwekeza, atawekeza, lakini atawekeza kupitia nani? Kupitia wananchi wenye umiliki wa ardhi. Kwa mwananchi hauzi ardhi. Nini anachokifanya mwananchi kwa mgeni? Wanakuwa anampa kama tuseme ndio unamkodisha, ni shareholder. Kwa hivyo mnafikiana, unafanya kazi, utafanya kazi hapa kwa miaka 30 40 ndio utakayofanya. Itakuwa chini ya nani ile? Chini ya mwananchi. Utafanya kazi. Kwa hiyo mwananchi anapata nini? Anapata marududu yake pale pale. Ukiamua kuondoka, mali inabaki kwa nani? Sasa inabaki kwa mwananchi. Na ndio watu wamefaidika katika hizo. Tofauti na baadhi ya nchi pengine unauza nini? Kwetu sisi bahati mbaya watu wamefanya nini? Ya Ayub, wameuza maeneo yote, wameuzia wazungu, au sio? Wameuzia wazungu, wamemiliki ardhi katika nchi za watu. Sasa hii ni akhtar katika siasa mbaya kabisa, kuwamilikisha wageni nini? Kuwamilikisha ardhi zile, kwa sababu baadaye wao watakuwa ndio nini jamaa? Utakuwa na nguvu katika ardhi yako. Utapohitajia wewe atakupiga mafaini, atakupeleka katika mahakama za kimataifa, utakuwa huwezi kumlipa magharama yaliyokuwepo. Sasa wenzetu nje hamna hivyo. Utakuta mwananchi anafaidika yeye, ukitaka kampuni kwa kampuni yenu ya pamoja na kwa mipaka, kwa misingi kama hiyo. Sio tumeona eh? Sasa hiyo ndio unavyokwenda. Naam. Amsed. Bakar umesema kitu? Nisikie kama muuliza kitu. Kwa hivyo hicho ni kipengele ambacho hatukuwahi kukizungumza, lakini vingine tu ni tumekwenda nayo vingi. Tuendelee kwenye darasa yetu ya leo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhi awhayna ilayka minal kitabi huwa al-haqq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha biibadihi lakhabirun basir. Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha katika aya hii kwamba kitabu hicho alichokituma, waladhi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima baina yadayhi. Hichi kitabu alichokituma Allah subhanahu wa ta'ala, wahi aloleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa alhaq, ni haki. Na haki tumesema ni kitu ambacho hakibadiliki, ni ukweli ambao hauwezi fanya nini, haubadiliki, ndio haki. Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, ni haki kwa sababu habadiliki. Sawa? Na kwa kitu haki daima inabaki ile ile, ni ile ile. Batili hizo kuna chungu nzima, lakini haki ni nini? Haki ni moja tu. Sawa? Na ndani yake mna nini jamaa? Na misingi iliyo madhubuti kabisa. Sawa?
Kwa maana hiyo hata ndani ya nafsi inakubalika, sawa, haki mpaka ndani ya nafsi na nini inakubalika kwamba hichi ni kitu cha kweli, hakina ile kutilisha shaka, sawa, wala kuona kwamba ni kitu chepesi. Kwa hiyo ikiwa hii ni haki ambayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imebeba kila kitu, fala yajuzu, basi kwa hali kama hiyo haijuzu kwa mtu fanya nini, an yukhalifa, kuipinga. Kwa maana tunachotakiwa sisi hapa, kwa maana gani? Tunatakiwa Qur'ani tuikubali na tuitekeleze zile amri zilikuwa zimezungumzwa humo, zimeletwa. Tutekeleze amri zilivyo na tuache makatazo kama vile ambavyo tumekatazwa. Sawa. Yote aliyozungumzwa humo ni haki. Na hichi kitabu, yani Qur'ani, kinathibitisha ya kuwa amekuja mengine katika vitabu vingine. Sawa? Yani Qur'ani inazungumzia Musa amemtaja, Isa amemtaja na mitume wengine. Kwa hivyo kitabu kama hichi kinakupelekea kufahamu nini jambo? Kwamba hakina mushkila na mitume wengine. Kwa hivyo huu ni ukweli. Baki ingekuwa imekuja Qur'ani ikakataa vitabu vingine vyote kule vilivyopita, basi hapo ingekuwa kuna nini? Kuna kutilia shaka, au sio jamaa? Lakini imekuja imemzungumza Isa ibn Maryam kuzaliwa kwake na kila kitu chake. Imezungumza kuhusiana na Musa alayhi salam, kisa cha Musa. Bali kisa cha Musa katika Qur'ani ndio kilichochukua nini jamaa? Kimechukua nafasi kubwa ndani ya Qur'ani. Maana unaposoma wewe kuhusiana na Musa alayhi salam, basi itakupelekea kama hiyo Qur'ani yote ni nani? Yote ni Musa. Au si kweli jamaa? Sasa wewe Musa alipokuwa amezungumzwa na Qur'ani sura mbalimbali, bali yani utaona Muhammad hakutajwa sana ndani ya Qur'ani zaidi kuliko alivyotajwa nani? Alivyotajwa Musa alayhi salam, au sivyo? Sasa hii ni misdaq, hii ni alama ya tosha kwamba hichi kitabu ni kina ukweli ndani yake. Sawa? Bali na wao vile vile hao waliopita Musa na Isa wote wameelezewa kuhusiana na kitabu hichi, kuhusiana na ujaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameelezewa ndani ya vitabu vyao, sio? Kwa hivyo angalia, lakini kilichobakia wao nini? Wakapinga utajwa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu vyao, lakini Uislamu hujapinga. Ndio maana Makureishi wakati walipohama Waislamu mara mwanzo kwenda Habasha, wakawafuata wale Makureishi, sawa, wakawafuata wakaenda kwa Najashi, wakamlobi Najashi kwamba wanajeshi kwamba hao kwanza wanatukana kuhusiana na Isa. Wakawauliza, kweli, hebu soma, tuambieni mnasemaje kitabu chenu? Akasomewa haya Qur'ani, vipi unazungumza kuhusiana na Isa alayhi salam? Akalia Najashi, akaona ndio haya ndio kweli kuhusiana na Isa, hana mushkila. Ndio fahamu jamaa. Lakini baadaye anakuja mtu ana nini? Anapinga. Kwa sababu ndio tunasema anapinga kwa nini? Utashi wake na maslahi yake ya kidunia, sio kwa sababu hiyo sio haki. Na hii tumezungumza katika darasa zilizopita kwamba mtu anaweza akakataa ukweli si kwa sababu hajui kwamba ni ukweli, lakini kwa sababu ya nini? Tanguliza lile hawa nafsi, matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo matamanio ni sababu ya kupinga kitu, sio kwamba sio ukweli. Unajua kama ni ukweli. Na watu tunaona katika maisha yetu wanapinga humu. Sasa watu wengine wanakupinga kwa sababu wewe umezungumza ukweli ule, sio kwa sababu si ukweli. Sawa.
Hakuna hiyo. Kwa nini kazungumza fulani jambo hili? Basi ningezungumza na mwingine wanasema ningelikubali, na hapo ni pia ni si kweli hiyo. Sababu moja katika njia ya kupinga tu ndio watu wanafika pahala kwamba uongo wa rafiki ukweli na ukweli wa adui nini ni uongo, inakuwa mushkila hapo. Sawa, mtu akifika katika daraja hiyo kwamba uongo wa rafiki yangu ni ukweli, sawa, na ukweli wa adui wangu ni nini? Ni uongo. Hiyo inakuwa ni mushkila, kwa sababu hapo unakuwa akili usha nini, ushaizonga akili yako wewe, unakuwa huwezi kupokea chochote. Sasa hivyo ndio watu wamefikia, walikuwa makufaru wamefika katika hali kama hiyo, kwa hivyo wakaamini uongo wao na waliotengenezewa wakaukubali, wakaupokea, na ukweli wakaupinga. Kwa hivyo vitabu vimebashiria ukweli wa kitabu hichi, sawa. Lakini kama tulivyoona watu wamepinga, na yote hiyo ni kwa sababu gani jamaa? Ni hawakuwa na tunasema zile suduru zao, vifua vyao havikuwa munfatiha, hakuweza kufunua vifua vyao kuweza kupokea haki. Wala subhanahu wa ta'ala anatufahamisha, walladhi auhayna ilaika min alkitabi huwa alhaqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha biibadihi la khabirun basir. Sawa, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi kwa waja wake. Kila umma amewapa yale ambayo yanahitajika kwa umma wao. Tunafahamia jamaa, kila umma uliopita Allah anatuambia kwamba ni biibadihi la khabirun basir. La khabir, anafahamu, sawa, anajua, basir, anaona. Kwa kila umma umepewa sharia kwa mujibu wa nini? Mahitaji ya umma ule. Sawa jamaa, kila umma alipowapa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa watu kwa mujibu wa umma ule, mahitaji ya umma ule ulikuwa yako vipi. Na ndio maana sheria za umma wetu wa Kiislamu zikawa ndio sheria nini? Sheria kamilifu. Kwa sababu ndio umma wa nini jamaa? Umma wa mwisho. Na umma zilizokuwa zimepita mwanzo zilikuwa zinaletewa mitume ndani ya watu kwa ajili ya watu wao zaidi. Sawa jamaa, umma uliopita waletewa mitume kwa ajili ya nini? Ndio maana ukakuta mitume wengi walikuwa ndani ya Bani Israili, au sio? Mitume wengi waliopita wamekuja ndani ya Bani Israili, japo hapo wengine walikuwa sio Bani Israili, lakini wengi zaidi ndani ya Bani Israili. Tafahamiana? Na haina maana kwamba alikuwa sio Bani Israili akifuata atakuwa hakubaliki. Madamu sheria ya Allah, alikuwa sio Bani Israili alioingia alikuwa na nini? Anakubalika, kwa sababu ile ni sheria ya Allah. Lakini hakuwa analazimika kuingia katika dini. Tufahamiana sana. Ndio maana tumeona Firauni, Musa kapelekwa kwa ajili gani? Kwa kukomboa nini? Wana Israeli, au sio? Kwa kuwafundisha dini na nini na kuwakomboa katika madhila ya Firauni. Lakini Firauni amelinganiwa. Hii ni nukta muhimu. Firauni amelinganiwa kumfuata Musa alayhi salam, na kukosa kwake kumkubali Allah na kumkubali Musa alayhi salam, ndio maana ameangamizwa, ndio maana yeye amekuwa ni wa motoni. Nukta muhimu kabisa hii. Sawa jamaa, nukta muhimu sana nukta hii. Kwa nini Firauni si Bani Israeli? Kwa nini Allah muadhibishe basi na Musa ameletwa kwa ajili ya Bani Israeli? Mtu anaweza akakutia akakusokota hapo, mtu mwenye kutaka kutilia nini, Kukutilisha shaka, au sio? Jawabu ni nyepesi. Idhhab ila firauna innahu tagha, faqul halaka ila an tazaka, au sio? Wa hadiyaka rabbuka fatakhsha. Jawabu hilo hapo linatosha. Idhhab, nenda kwa Firaun, kwa sababu Firaun amechupa mipaka. Tagha maana kuchupa mipaka. Hata mvua ilikuwa maji mawimbi ambayo sasa tunaita nini? Maji yametagha. Sawa. Tagha alma, au sivyo unakuja. Wapoangamizwa nani hao? Watu wa wanani waliojua mvua, watu wa Nuhu, eh? Maji ya juu na chini, mawingu yanamenyesha mvua na ardhi inafanya nini? Chemchemi zote zimetumbuka, maji yanakuja. Kwa hivyo tagha, kuchupa mipaka. Ndio taghuti, maana watu waliochupa mipaka katika mambo ndio wanaitwa taghuti. Sawa. Kwa hivyo kaambua mwendee, amechupa mipaka, umlinganie. Tena katika nyingine unakuja tunaambiwa faqula lahu qawlan laina, tena mwambie maneno mepesi, atapiga, atakumbuka, atarejea, atapata oga. Na katika aya nyingine pia mpaka tukamuonesha aya, tukamletea aya, yani zile aya zote zile jamaa, dalili zote alizoletewa Firauni, dhafadi, vyura, maji kubadilika rangi kwa damu, au sivyo? Kwa damu, sijui nini kwanza, ukame, eh? Na nini, nyoka, jamaa, mpaka dalili ya mwisho kabisa ile ya kuangamizwa tena, hiyo ambayo haikuwa tena hapo nini tena, ile tena haikuwa tena dalili tena ile pale nini kuchukua tena pale, hakuna tena dalili ile ya tufani ile ya nini ya bahari kupasuka tena, ile si dalili tena ile tena ilikuwa nini jamaa? Maangamizo ya moja kwa moja. Akizama hizi dalili utangulia nyuma zote kumfanya yeye afanye jamaa, analinganiwa katika haki. Kwa jamaa tufahamu kabisa kwamba mitume, hata kwamba wale mitume walikuwa wametumwa kwa watu maalum, lakini ujumbe ukawafikia wengine, wale wengine wanatakiwa wapokee ujumbe ule. Na ndio mfano wa nini? Mfano wa Firaun. Na kwa sababu kukataa kwake ndio ameangamia Firaun. Sawa jamaa. Kwa hivyo Allah amepeleka sheria kwa watu maalum na amewapa vitu maalumu kwa wakati wao. Mitume wao amewapa mfano Musa alayhi salam kama muujiza kama hiyo ya bakora na nini na vitu vingine. Mkono unatoka unameremeta, akitia ndani akitoa alama chungu nzima hii. Musa, Isa alayhi salam kapewa dalili mbalimbali za kuponyesha watu wa maradhi, abras lile na nini, kupofu na ukoma, au sivyo? Yubrihul akma. Sawa. Na nini nyingine? Na kuhuisha walokufa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zama hizi vitu ambavyo kwa mitume kwa ajili kuwasaidia watu hao waweze kuona. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupewa vitu kama vile miujiza kama ile ya vitu kutokana na nini? Na zama yake, zama zake alizokuja nazo hazihitaji tena miujiza kama ile. Ndio fahamu jamaa, ndio maana muujiza Mtume sallallahu alayhi wasallam mkubwa akapewa kwa nini? Ni Qur'ani yenyewe. Sawa jamaa? Muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nini? Ni Qur'ani yenyewe. Ndio muujiza mkubwa sasa. Miujiza mingine ile midogo midogo kapewa, akaenda asikia sauti, vitu vinamsalimia, au sivyo? Na mingine vidole wakati mwingine vinatoka maji katika shida, watu wana shida maji, vidole watu wanapata katika vita nyama ya watu wa ngapi tu wanakula watu jeshi zima. Baraka zile. Ile ni muujiza, sio kama muujiza wenyewe wa Qur'an. Muujiza Qur'an ndio tunaona mpaka leo Qur'an hiyo.
Hakuna nini? Hakuna kubadilika, hakuna taharifu, hakuna anaweza kutia mkono. Inafaa kila wakati, kila mahala, mpaka leo Qur'an. Na kila ukisoma Qur'an unakuta vitu vipya. Ukizingatia, ukienda nalo unapata vitu vipya kila daima abada. Kwa hivyo ni muujiza mkubwa. Na sheria zake Mtume sasa ndio tuseme ndio sheria kamilifu, kwa sababu kuja kwa ajili ya umma wote, hazikuja kwa ajili ya watu maalum, tena za kudumu. Tufahamu jamaa. Kwa hivyo ndio ina, kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala anasema nini? Inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Thumma arathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha kitabu hichi tukawarithisha wengine, sawa, katika waja wetu ambao tumewachagua. Kwa hivyo istifaa ya kitabu katika umma huu kwa watu wale ambao watakuwa na sifa ya kupewa ile hadhi ya nini, ya kwenda na kitabu. Ndio Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina wa hum hadhihi al-umma, ambao ni umma huu, faminhum dhalimu li nafsi. Zama sifa tatu, vigawanyo vitatu katika umma huu. Tuko pamoja, tumalizia hapa dakika mbili zilizobakia. Kuna watu wa dhalimu nafsi katika umma wetu, watu wanafanya maasi. Sawa, wapo watu wanafanya maasi, lakini sio maasi ya kufuru. Kwa tufahamu katika maasi kunaweza kuwa kuna maasi ya kufuru, haya sio. Haya hawezi mtu kurudishwa nini kitabu mtu ambaye anafanya maasi ya kufuru. Lakini kuna maasi mengine madogo madogo mtu anamtokezea. Sawa jamaa? Na japo maasi madogo madogo pia yanatapaswa mtu fani kujiepusha nayo ili asijaka, kwa sababu haina maana kwamba kwa na maasi mtu kwamba ndo abakie nayo mtu kakubalika. Vigawanyo vya umma viko hivyo, kwa watu wako hivyo. Wako watu wanakuwa kidogo wanafanya maasi, wengine hao wazuri, na wako waliokuwa wazuri wazuri zaidi. Ndio jamii zinavyokwenda, au sio? Na Allah ndo anatufahamisha katika miongoni mwenu nyinyi wamo wengine wanafahamu maasi, sio maasi ya kufuru, sio shirki, sio kupinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maasi ya kufuru mbali, shirki mfano, kukataa sheria, kufanya istizaa, hizi ndio huyu hawezi kupewa umiliki wa kitabu. Lakini kuna mwingine mtu tunakosea watu, tunadhulumu wakati mwingine watu, tunashutumu watu, tunasengenya watu. Hatuna vitu hivyo jamaa, hatuna. Hakuna katika sisi, hakuna yupo ambaye hajamsengenya mtu hapa. Allah tusamehe tu, au sio? Mwingine tunasema uongo hivyo. Sawa jamaa. Kwa hivyo maasi haya, lakini sio maasi ya kufuru. Kuna watu wanafanya ndani ya jamii. Halafu kuna wengine ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pia dhalimu nafsi wa minhum muqtasid. Sawa, huyu jikaza anakwenda vyema, anakengeuka maasi, anaacha muharamati kadri uwezo wake. Sawa, yuko kati na kati katika kufanya. Sasa wa minhum sabiqu bil khairat, na wengine sasa wao mashallah hao wa daraja ya mwanzo katika khair. Hizi ndio vigawanyo vya nini jamaa? Vigawanyo vya watu katika jamii kwa mujibu wa utekelezaji amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalimu li nafsi, muqtasidu, sabiqu bil khairat. Sawa. Sasa hao ndio katika ile ihsani, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Unakuta watu wao muqtasid hawa nini? Sabiqu bil khairat. Wao kila penye khairi hao wanawakuta. Sawa? Kila penye khairi unawakuta, na unawakuta wako safi kabisa. Mpaka tunaita hao mawalii watu wengine. Tunafahamu jamaa? Na mawalii sote sisi ni Waislamu, ni mawalii wa Allah kwanza. Sawa? Muislamu yoyote alikubali la ilaha illa Allah, Muislamu huyu ni walii wa Allah. Lakini katika walaya kuna daraja sasa. Wali Wale ambao wanatekeleza amri vyema vizuri, bila shaka atakuwa daraja kubwa, si sawa na wale wali alikuwa amekubali Uislamu tu. Sawa, si sawa sana wale alikubali Uislamu lakini anasali, lakini vitu vingine kidogo vinampita, pengine sala yenyewe leo kachelewesha, kasali, sio kachelewa, kachelewesha, au sio? Kakuta kitu cha watu kimeanikwa kidogo, ana haja nacho bila ruhusa, kakichukua, lakini kesho yuko msikitini. Mazonge mazonge hapo katikati. Huyu pia ni wali madamu kamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Kama yule wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam analewa, lakini anampenda Allah na mtume wake. Na mtume anambia msimsalitishe shetani mwenzenu. Mtu amefanya kosa la zina, sawa, hajampoteza kwamba yeye kwamba sio wali wa Allah, lakini kapunguza nini? Ile daraja ya wali imepunguka, sababu kafanya muharamati zile. Kwa sababu wali wa Allah mtu hatoki katika Uislamu mpaka akatae Uislamu. Kwa hivyo madhambi haya yanapunguza katika imani yake na ni vitu vya sifa za watu wa nini? Watu wabaya. Kwa hivyo Muislamu ndio maana hatakiwi kuwa karibu nayo masuala ya madhambi. Tumefahamiana? Na mtu Muislamu daima anatakiwa aondoshe sifa mbovu. Sawa? Ajitahidi katika kuondosha nini? Sifa mbovu na aingize sifa nzuri katika nafsi. Akhlaki zile madhumuma mbaya aziondoshe na atie akhlaki zilizokuwa njema. Huyu ndo Muislamu. Kwa hivyo zama hivi vigawanyo ni muhimu sana kufahamu katika jamii. Tunakuonesha vipi watu wapo katika jamii na vipi utaamali na watu. Sio kama mtu kafanya kosa ili ndio kumtoa katika Uislamu. Je, kosa lenyewe linastahili kutolewa katika Uislamu? Basi bado kama anastahili, halistahili kumtoa katika Uislamu, anabaki kwamba ni Muislamu. Lakini itakaba nini katika maasi, na anatakiwa atoke na atubie katika maasi yake. Aingie katika daraja nini? Afike daraja muktasid. Ajikaza katika kutekeleza amri zile zilizotakiwa na kuondosha katika muharram. Akitoka hapo aendelee katika daraja nyingine. Muislamu daima ni yule mtu ambao yatatala ila al-amam, siku zote ana shauku ya kwenda nini? Ya kwenda mbele, ndio Muislamu. Ana shauku ya kwenda kuongeza imani, ndio Muislamu sahihi. Sio kubaki hapa pale ulipo kila siku tu, huna kitu chochote unacho. Unasema vijana sio wanasema hujiengezi eh? Au sio? Lazima ujiengeze kidogo. Kwa hiyo tumalizie aya yetu ya pili ambayo tumekusudia kwa leo. Kama tulivyosoma hapa. Kwa hivyo wa minhum sabiqu bil khairati biidhnillah. Yote haya yanatokezea daraja kwa idhini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Allah ndio anawapa watu taufiki. Tufahamu jamaa, taufiki yote ya mambo yetu yanakuja kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa utashi wetu sisi. Sisi tunachukua tunafanya sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ile taufiki yake. Zote hizo kwa ajili anasema dhalika huwa alfadlul kabir, na hayo ni malipo au fadhila zilizokuwa kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah hapa ndio kwa tumekusudia kumalizia kwenye darasa yetu ya leo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie tutoke katika daraja ya kwanza tuwe katika daraja ya pili, na tuwe katika vile tuweze kufika katika daraja ya tatu, sabiku bil khairat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khair.